Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Ni Jumanne ya Disemba 29 mwaka 2020. Karibu tutazame yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti, na hii ni Kibandani hapa Uhondo TV. Uko nami Emmanuel Chazi ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga, na miongoni mwa magazeti ambayo tutakuwa nayo siku ya leo ni gazeti ya Jamhuri, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Tazama gazeti la Mwananchi, lakini magazeti ya michezo tutakuwa na gazeti la Sport, gazeti la Sport Extra, gazeti la Mwanaspoti na gazeti la burudani na magazeti mengine ambayo tutakuwa nayo siku hii hapa ya leo. Na moja kwa moja nianze kutazama vichwa vyake vya habari, ambapo vichwa vyake vya habari vya magazeti haya na gazeti la Jamhuri lenyewe hapa limeandika CWT Siro waionya QNet, habari ipo katika ukurasa wa pili. Jusa ACT inahitaji maridhiano ya kweli, lakini ngozi ng'ombe majanga nchini, Rais Magufuli vibadili Moi, habari ipo katika ukurasa wa 15 gazeti Jamhuri. Lakini habari nyingine, huwezi kuwa tajiri bila mkono wa serikali, habari katika ukurasa wa 3. Sijui kama tunaitazama Yanga nje ya uwanja, michezo hiyo, uchambuzi huo katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Jamhuri. Serikali yaanza kuvuna kutoka kampuni ya Twiga, habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Jamhuri. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika waziri aingilia kati kilio bando vifurushi, habari katika ukurasa wa pili. JPM amtumbua mkurugenzi akiwa safarini, habari katika ukurasa wa 4. Abiria mikoani wahangaika kurudi Dar, habari ipo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maziko ya miili minne familia moja yaibua mazito, ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utapata undani wa taarifa hiyo. Mwinyi aunda tume uchunguzi kuporomoka jengo la ajabu, habari katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania lenyewe limeandika Magufuli amtumbua mkurugenzi Igunga, atuhumiwa kujitwalia ardhi ya wananchi bila kufuata utaratibu, adaiwa kuwa na utendaji kazi usioridhisha, ubadhirifu fedha na maudhui madhuhuri ya serikali, amwagiza RC Tabora kuteua mtumishi mwadilifu atakayekaimu nafasi hiyo. Waziri mkuu apokea vyumba 14 vya madarasa, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Waliokwapua mabilioni TPA wakamatwa. Dr. Dorothy Gwajima aridhishwa uzalishaji dawa kiwanda cha Keko, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Dr. Mwinyi ataka orodha majengo yanayopaswa kufungwa, habari katika ukurasa wa 6. TCRA yapewa siku 90 kumaliza changamoto za vifurushi bando kwa wananchi. Waziri Simbachawene wataka Watanzania kutunza amani, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Tanzanite Fahari ya Tanzania. Gazeti la Mwananchi leo Jumanne Disemba 29, 2020 lenye habari yake kubwa limeandika simulizi ya aliyeibiwa mtoto akiwa kanisani achukuliwa na muumini aliyejenga mazoea naye tangu akiwa mjamzito, polisi wa mnasa baada ya wiki mbili akiri kuhusika, waichongea bodi ya mji mkongwe kwa Rais Mwinyi. Habari ipo katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Mkurugenzi aliyetenguliwa JPM aeleza ya moyoni, walimu waliopo Ludewa ni nusu ya mahitaji, lakini aliyeripoti COVID-19 Yuhan jela miaka 4. Mazishi ya Askofu Banzi kufanyika leo. Habari hii ipo ndani ya gazeti la Mwananchi. Miili ya familia iliyoteketea Tanga yazikwa mkoani Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi siku hapa ya leo. Nigeukie magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Ninalo gazeti la Sport mahususi kwa taarifa za Yanga yenyewe hapa limeandika Kabangu deal fresh Yanga afuzu vigezo vyote, kazi yampa tiki kubwa Jangwani kutoa daa baada ya mwaka mpya. Saido show za Yanga zinaanza upya, aongezewa majukumu asweka Yanga Sports Club wanoga. Beki huyu mkatili anakuja Yanga. GSM yakubali kumvunjia mkataba na timu yake.
Habari katika ukurasa wa pili. Timu ya Shushia Prisons Kibabe, Kaze aenda na jeshi lote, anzeni kuhesabu. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Young Sport siku ya leo, imeweza kuandika undani wa taarifa zote hizo za kimichezo. Gazeti la Sport Extra ni uhondo tu lenye limeandika Mkude anaomba po kwa Fei Toto, Steven amtaja beki anayekuja Simba, Yanga yakubali kumlipa Tambwe, lakini Kaze atangaza hali ya hatari Yanga, Tonombe augua ghafla kambini, kocha Simba aibua alipo Morrison wa nda ya Simba itisha FC Platinum. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Sport Extra kwa undani wa taarifa hiyo ambayo iko hapa katika upande mzima wa kimichezo. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Mbombo na kuja siku ya Tuisila mpagawisha aili mabao 20 ya Fasta, lakini bao 5 za katisha sikukuu Platinum. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Dalali mkichinja sikubali, Msola asema subirini mziki Zenj. Habari ipo ndani ya gazeti hili. Lakini Mkude apigwa stop Simba. Habari ipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti michezo na burudani, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la burudani ni hitimisho nalo hapa lenyewe limeandika Yanga yampa raha Kaze, Yondani abakiza siku zake 1830. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Kagere Chama wabanwa Simba Sports Club, habari katika ukurasa wa pili. Messi kutoa Marekani, habari katika ukurasa wa 24. Morrison Yanga hadi kieleweke, habari utaikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la burudani. Simba ya nasa mbinu kuiua FC Platinum, habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho. Mwigizaji wa dansa anayepiga lugha tano kubwa za kimataifa, habari katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la burudani michezo mwanzo mwisho siku hapa ya leo Jumanne Disemba 29 mwaka 2020. Zimebaki siku chache tu kuweza kuhitimisha mwaka 2020. Kwa utulivu zaidi tumekwisha kuhitimisha kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti, na hii ni Kibandani ya Uhondo TV ambayo imekujia kwa uzuri kabisa kuweza kutazama yale ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa vya habari vya magazeti. Wapo wadau mbalimbali ambao wanatazama vichwa hivi vya habari vya magazeti na wameweza kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba wanatazama zile habari pendwa ambazo wao wamependa kuweza kuzitazama siku ya leo ndani ya magazeti. Na nizungumze na baadhi ya wadau ama mdau mmoja wapo aweze kutuambia yeye habari zipi ambazo zimemkosha siku ya leo na anapenda habari zipi. Kaka, mambo vipi?
Safi kwema.
Tuambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Paulo Amos Mazengo, natokea Emmaus ya pili.
Sawa, tunaona upo kibandani. Vipi, magazeti yapi ambayo wewe yanakurudisha zaidi ukiyatazama?
Magazeti yanayoniburudisha zaidi ni magazeti ya michezo.
Kwa mfano leo gazeti lipi ama taarifa ipi ambayo umeona ni ya moto kwako?
Taarifa kutoka Jangwani tu ndio zinazoniburudisha zaidi.
Wewe shabiki wa Yanga sio?
Ya.
Au sio? Unaiambia nini klabu yako ya Yanga?
Klabu yangu ya Yanga naiambia kwamba moto tulionao isiuzime, iendelee kuwa nao hivyo hivyo.
Yanga wasiuzime moto. Bro, mambo vipi? Sogea mwanangu. Ni aje, niambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Festo Dabaga.
Naona upo kibandani toka muda, toka nimeanza kusoma magazeti nimekuona hapa. Niambie unapenda habari zipi ambazo unawiwa nazo kuzitazama?
Mimi ni mwana Jangwani.
Mwana Jangwani. Bwana Jangwani, hebu niambie kipi ambacho kimekufurahisha katika magazeti haya, hususan habari ambazo zimeandikwa kwa upande wa Yanga.
Hizi ni habari za huyu sijui beki mpya anayekuja Yanga. Ili aje amsaidie Lamine Moro
Dirisha la usajili, dirisha dogo limefunguliwa. Kwa upande wa Yanga ungependa kuona sehemu gani wanaongeza mchezaji?
sehemu ya mbele washambuliaji.
Sasa hivi Yanga inafunga sana, hujaridhika bado? Yupo Saido, yupo Kaseke, yupo Yakuba.
Bado sijalizika.
Bado.
Bado sijalizika.
Okay, unaambia nini Yanga ukielekea zaidi katika michezo mingine ambayo inakuja ligi kuu?
Naambia waendelee kukaza moto ulionao usizime.
Au sio?
Ndio.
Shukrani sana kaka. Naam, kwa uzuri zaidi baadhi ya wadau ambao tumeweza kuzungumza nao hapa kibandani, na hii ndio tafsiri halisi ya kuwepo hapa kibandani. Na hii ilikuwa ni Kibandani ndani ya Uhondo TV kwa kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo tulikuwa navyo siku ya leo kwa uzuri kabisa. Asante, ulikuwa nami Top Emmanuel Chazi sambamba na aliyeko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Hadi wakati mwingine tena kunako Kibandani ya Uhondo TV, lakini endelea kutufuatilia Uhondo TV kwa taarifa na updates mbalimbali ambazo zinajiri. Kubwa tu hakikisha unakuwa umesubscribe Uhondo TV na kubofya alama ya kengele ikuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.